Mke wangu nashindwa kunielewa. Si nimekuambia mimi njaa inaniuma, nimekuambia unipikie chakula sasa hivi eh?
Wangu, hii Ramadhani jaribu hata kufunga hata mara moja.
Hebu nielewe, nataka sasa hivi unipikie chakula tena kilo 2. Nimekwambia kilo 2 unipikie sasa hivi, mimi njaa inaniuma bwana.
Asalamu alaikum ndugu zangu.
Alaikum salaam ustaz.
Samanini ndugu zangu. Shwangu, nilichokuwa nakisikia ni naota au ndo uhalisia? Eh? Shwangu, yani wewe kwa ndevu zote tena una sunna. Shwangu, sunna ipo kidevuni. Unamfosi bibia kusongea ugali kilo 2. Unajiweza lakini shwangu kilo 2. Lakini shwangu, kipindi hichi tukufu, kipindi hichi cha Ramadhani unashindwa kukaza siku 30. Umekaa miaka yote huyo, siku zote siku 30 unashindwa kukaza. Eh? Ah, ndugu yangu unaniaibisha. Eh, hii sunna ya Mtume. Eh? Mwenyezi Mungu anatuangalia sisi tuliokuwa na uchebe, sisi tuliokuwa tumefuga hii sunna, eh? Lakini pia tunaingia kwenye kipindi hichi cha kutubu. Umetenda madhambi mangapi she wangu? Eh? Ah, haipendezi she wangu. Mimi nikushauri tu she wangu. Jikaze. Eh? Jikaze, tia nia. Hauna vidonda vya tumbo. Eh? She wangu, una vidonda vya tumbo? Au hapa kaliki panakaa? Ashe, sio vizuri bwana she wangu, eh? Ona bibi alivyopendeza hapo, mimi nitegemea utakuwa na kanzu au swali she wangu. Kweli swali she wangu. Eh?
Ustazi nini tena?
Eh? Eh? Nini?
Hii astaghfirullah.
Eh? Eh?
Sasa hujafunga mume wangu?
Ah, she wangu. Sasa hii hujui she wangu. Ah, she wangu si damu. Tuondoke mke wangu. Tuondoke msikitini. Eh, ndugu zangu.